Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yeah, hiyo ndiyo trailer ama promo ya movie ya Sema ambayo tunatarajia kuifanyia movie premiere pale Mlimani City siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018. Naweza kusema ni moja kati ya movie ambazo tunatarajia zitakuwa na mwitikio mzuri sana kutokana na namna ambavyo imeendelea kuwa inapokelewa vizuri kwenye mitandao na kwenye TV stations, na vile vile tulipata mwanga mzuri baada ya kupokelewa vizuri pia tulipoenda kuionyesha nchini Marekani and blah blah na vingine. Kwa hiyo nitakaribisha maswali yenu katika ukurasa wa Sema. Of course, unfortunately, filamu ya Sema haijapata tuzo, lakini imepata nomination. Yani imeteuliwa kugombania tuzo za Silicon Valley African Film Festival ambazo unfortunately hatuja win an award. Kwa hiyo hatujapata award but tumepata hiyo official selection, which is good, na ambayo mimi na expect kwamba itaweza kupata nyingine zaidi baada ya kuwa imepata kuingia tu kwanza kwenye tuzo kubwa kama zile, kwetu ni furaha. Kwa hiyo ni kilemba kimojawapo kati ya vilemba nilivyokuwa nazungumzia. Ndio maana ukiangalia hata trailer ya Sema safari hii kuna kilemba cha awards pale ambacho ni official selection ya Silicon Valley African Film Festivals. Tulisema budget, hatukuficha. Tangu tumefanya hii filamu ya Sema, tulivyozindua tu trailer, tulisema budget ya filamu hii, japo tukusema exactly number, lakini tulisema ni filamu ambayo budget yake haijafika hata shilingi milioni 5. Maanake tulipiga mahesabu hayo kwa sababu ni location moja and actors walioshiriki hapo ni part of Timamu, and of course tulitengeneza story inayoendana na bajeti yenyewe, which is kwa mtu anaweza akashtuka akasema filamu ya Sema kwa nini imekuwa na bajeti ndogo and bado unakuwa proud kwamba inawezekana ikawa nzuri. Kuna watu wanadharau filamu kwa kuona ina bajeti ndogo na kusema inaweza ikawa nzuri, inaweza ikawa mbaya kwa sababu ina bajeti ndogo. Lakini iseme tu kupitia filamu ya Sema tuna utofauti kidogo ambao unaonekana. Ukitaka kutengeneza filamu nzuri, haijalishi unatumia gharama kiasi gani, ni unatengeneza story inayoendana na gharama ulionayo. Kwa mfano, sisi tulisema tuna bajeti isiyozidi milioni 5 and tunataka kutengeneza movie nzuri, so inabidi tutengeneze story inayofanana na ile budget. Sasa failure zinakuja wapi? Una movie ambayo inahitaji kwa mtazamo tu inaweza katumia hata milioni 30 and you force it kwa kutengeneza kwa milioni 5. Sasa hapa ndo kuna vitu vingine utabidi uskip ili mradi uweze kufanikisha tu ikamilike, au sio? Kwa hiyo kupitia Sema tuliifanya kwa kukusudia kabisa. Wakati tunaandika, tulikuwa tunaandika huku tunasema hiki tusikiandike, tusikiweke kwenye film kwa sababu kitatukosti sana, inabidi tuweke hiki kingine. Sasa tunakitafutia sababu ya msingi ya kuwepo hicho kitu kingine. Mwisho wa siku tunaona inakwenda vizuri, mwisho wa siku tukaingia location na kwa bahati nzuri imetoka kitu kile kile ambacho tulikuwa tunakitaka, japo sio kwa ukubwa ule, lakini imetoka vizuri na bajeti ya filamu ni ndogo. Kingine nilizungumza kuhusiana na movies, watengeneza filamu ambao Watanzania wanataka kuzindua movies na wanafanya invitation only, yani ni bure tu. Mimi nilisema hata kupitia social media nikasema sitamani kuja kwenye movie premiere ambao itakuwa ni bure, kwa sababu nitajisikia vibaya tu kwamba naenda kutazama movie na huyu mtu amegharamika, amelipia huo ukumbi pale na amegharamika promotion mpaka kuwafanya watu wakaijua, amegharamika printing and everything, alafu anakuja kufanya hiyo film bure. Hasa ni premiere. Unajua kuna zile screening za matamasha mbalimbali unaamua kuonyesha bure, lakini sasa kama ni premiere ndio mara ya kwanza watu wanaichana kwenye makaratasi hiyo filamu, maana yake ni kwamba inabidi upate chochote. Kwa hiyo tukasema lazima tuweke kiingilio, na nikasema hizo filamu zingine nisingependa kwenda ambazo zina invitation only. Na ndio maana nategemea hata kwenye Sema wasanii watakaotupa support kutazama hii filamu ni wale ambao watatoa support ya vitendo, yani kwa maana ya kwamba mtu atatoa hata hela ya kununua tiketi. Nchi za wenzetu wasanii wanasapotiana, mtu anaona movie inatoka tena anakuambia tiketi unauza 10,000, mimi nitajizalisha kununua 10,000, tiketi moja nitanunua kwa milioni 1. Kwa hiyo wasanii tuwe tuna moyo wa namna hiyo kwamba tiketi zinauzwa nanunua, au sio? Kwa hiyo tufanye hivyo ili tufike kule tunapotaka kufika, kwa sababu tunachopata kipato, kesho tutazindua tena sehemu nyingine, kesho kutwa tutazindua sehemu nyingine ili tupate kidogo faida. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.